Na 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 safari bado inaendelea. Bado safari bado. Elishazani na safari bado inaendelea. Ah, wewe nisomee.
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000.
Akaanza kumdharau Mungu, nene mama ne bado inaendelea. Safari bado. Ni huyo Belshaza huyo. Ni huyo Belshaza huyo. Haleluya. Alichukua vikombe vya hekaluni na akaanza kunywa nazo divai. Haleluya. Kuna watu wanataka kuchukua watoto wako wawatoe kafara, haitawezekana. Haitawezekana. Hawatawatoa milimo hiyo chama yao hiyo kule wenyewe. Wakachukua vyombo ambavyo vilikuwa katika nyumba ambayo ilijengwa na Sulemani na wakaanza kunywa nazo pombe. Haleluya. Maandiko inasema kwamba kukatokea mkono. Ule mkono nakwambia umekushikilia, ukatokea mkono na ukaanza kuandika. Halo? Yule mtesi wako, yule mchawi wako, leo huo mkono utokee kwa mizimu yao. Na uandike achana na Kazo. Uandike achana na Dama. Achana na Josiah. Achana na Josiah. Halo? Maandiko yanasema kwamba mfalme alipoona ule mkono umeandika, viuno vyake vilifanya nini? Vilitetemeka na magoti yake. Magoti yake na kiuno kinafanya hivi. Alafu maandiko yanasema akapiga mawe! Akapiga kelele. Haleluya. Adui yako atapiga kelele leo. Alipigwa viuno vyake. Maandiko yanasema kwamba viuno vyake vikalegea. Magoti yake yakagongana, yakawa yanagongana gongana na viuno vinafanya nini? Vinacheza. Alafu viuno vilivyokuwa vinacheza na kiuno kinalegea, akapiga mawe! Akapiga kelele. Mpaka walinzi wakaja, kunani? Haleluya. Wachawi wako watapiga kelele. Na wakiulizwa hawaoni mtu. Hawaoni mtu, anaona mkono. Hawaoni mkono. Watafukuzwa na hakuna mtu anawafukuza. Yeah. Haleluya. Si kuna mizimu inatuma mtu, inatuma mizimu, inatuma mapepo, mtu anafukuzwa na hakuna mtu unaona. Eh? Kama ule mkono ulitokea na ukaandika, ni kiganja cha, haina mwili, ni mkono ulitokea na ukaandika. Na ukamuonya mfalme, ukamwambia uwe. Leo ufalme wako kuna bandika uwe. Ukaandika una bandika uwe. Alafu ule mkono ukapotea, lakini maandishi yakabakia pale. Halo? Yule anakutesa akimbie, aone anafukuzwa na jeshi na alione. Nisomee.
Belshaza mfalme aliwafanya wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 nao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Anatumia vyombo. Haleluya. Kuna vyombo ambazo zinatumika kwa madhabahu. Zile vyombo, si mnajua zile natumia kwa meza ya Bwana. Mtu achukue zile alafu aweke pombe ndani. Hivyo ndio huyo mfalme alifanya. Alichukua zile vyombo vya hekaluni na akaleta watu akaanza kuwekea pombe hapo ndani. Wakaanza kunywa. Na Mungu yule ambaye yuko upande wako, yule yuko upande wa Israeli akakasirika. Na mkono ukatoka, kiganja cha mkono kikatoka na kikaanza kuandika. Leo Mungu akutane na, leo maadui zako wakutane na Mungu wako. Wamekuzoea sana, wakutane na Mungu wako. Soma hapo.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Tatu inasema basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuweko Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea.
Ehe.
Wakanywa divai wakamsifu miungu ya dhahabu.
Wanatumia vyombo vya madhabahu kusifu miungu yao. Haleluya. Haleluya. Hawatachukua jina lako watoe kafara. Hawatachukua watoto wako watoe kafara. Walikuwa wanatumia vyombo vya madhabahu kunywea mvinyo. Endelea.
Wakanywa divai wakamsifu miungu ya madhabahu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe.
Ehe.
Saa hiyo hiyo
Saa hiyo, sema saa hiyo hiyo. Leo Mungu atokee kwa maadui zako. Saa hiyo hiyo. Ehe.
vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya elfu, mahali palipo kikabili kinara.
Walikuwa wameketi.
Naye mfalme akiona,
Walikuwa wameketi wanaendelea kunywa. Ili wakinywa wakiangalia katokea mkono, hauna mwili. Wewe una chimbi la hao. Mwili mkono ukatokea na unaandika. Endelea.
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikra zake zikapata.
Aya. Ngoja.